Kiongozi wa mbio za Mwenge kitaifa amesema serikali ipo katika mpango wa kuboresha miundombinu ya vifaa tiba ili kuongeza ufanisi katika sekta ya afya na kupunguza vifo vya mama wajawazito na watoto wachanga kabla na baada ya kujifungua. Akizungumza baada ya kuzindua jengo la wodi ya wazazi katika hospitali ya wilaya ya Temeke, kiongozi huyo wa mbio za Mwenge ametoa wito kwa wahudumu wa afya kufanya kazi kwa bidii na weledi. Ifuatayo ni taarifa mwandishi wetu. Tupate taarifa zaidi kutoka kwa mwandishi wetu Tatu Abdallah.
Mkuu wa wilaya ya Temeke, dada yangu Sofia Edward Mjema.
Mimi Sophia Mjema nakiri kupokea Mwenge wa Uhuru.
Ni makabidhiano ya Mwenge wa Uhuru ambapo mkuu wa wilaya Ilala Raymond Mushi akimkabidhi mwenge huo mkuu wa wilaya Temeke Sophia Mjema ili ukimbizwe wilayani humo na kukagua kuzindua miradi ya maendeleo. Akizindua mradi wa jengo la wodi ya wazazi lililopo katika hospitali ya rufaa ya wilaya Temeke, kiongozi wa mbio za mwenge kitaifa George Mbijima amewataka wahudumu wa afya nchini kufanya kazi kwa weledi wakati serikali ikijitahidi kuboresha miundombinu ya kutolea huduma za afya.
Pia tunatambua changamoto mbalimbali ambazo zinawakabili nyinyi kama wahudumu. Wakati mwingine on call zimekuwa zikichelewa, wakati mwingine vifaa vinavyosaidia nyinyi mtoe huduma inakuwa ni changamoto. Serikali inaendelea kuboresha kwanza miundombinu, lakini pia inawekeza katika vifaa tiba ili kuwaboreshea mazingira ya kufanya kazi.
Baadhi ya wagonjwa na wauguzi wanazungumziaje upatikanaji wa jengo hili jipya?
Kweli huduma zilikuwa za kusuasua, lakini sasa hivi tunamshukuru Mungu. Rais Magufuli amejitahidi na tunamwomba aendelee kuwa na juhudi na Mwenyezi Mungu amtangulie.
Unaona sasa hivi vitanda vipo, hata kulala chini halali chini sasa hivi, kila mgonjwa akija analala kitandani.
Kwanza wagonjwa walikuwa wengi, kwa hiyo saa hizi wagonjwa kuna nafasi ya kufanya kazi na wagonjwa wanalala kwenye vitanda.
Kwa kuongeza vituo vya kuzalisha kama Rangi Tatu na Vijibweni imesaidia pia kutupunguzia. Zamani tulikuwa tunazalisha wakina mama kama 100, 120, sasa hivi tumepunguza, tumekwenda kati ya 50 na 80.
Mkuu wa wilaya ya Temeke Sophia Mjema amesema Mwenge wa Uhuru ukiwa wilayani humo umezindua miradi 8 yenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 2 na kuwataka wakazi wa wilaya hiyo kutumia hospitali zilizo katika kata zao ili kupunguza msongamano kwenye hospitali ya wilaya Temeke.
Kwa hiyo sisi tunataka kuwaambia tu wananchi wa Temeke, hata hizi hospitali zingine zilizotuzunguka kama vile pale Rangi Tatu, Round Table, zote hizi zinatoa huduma ambazo wangeweza kuzipata hapa Temeke. Wasione tu waje tu kujaa pale Temeke kwa sababu ni huduma. Hospitali hizi zingine pia na zenyewe zitaweza kuwasaidia waweze kupata huduma hizo ambazo wangeweza kuzipata.
Baada ya kukamilisha mbio zake katika wilaya Temeke mkoani Dar es Salaam, mwenge huo utakabidhiwa kwa uongozi wa mkoa wa Pwani. Tatu.